Na wakaona kwamba kweli anamhitaji padri? Je, mgonjwa huyo amepokea faraja ya kutosha kutoka kwa majirani zake? Iliwahi kutokea mara moja mahali fulani, basi katika harakati hizo hizo za kumuita padri, padri tukafika pale tukamuuliza mgonjwa, nimefika, nasikia ulituma watu ukihitaji huduma. Akasema kwa kweli sikusema kwa mtu yeyote kwamba ungeweza kuja kuniona, lakini kwa kuwa umefika basi ningeipewa hiyo huduma. Sasa maana yake tayari wale wengine walitengeneza tu mazingira ya kwamba anahitaji huduma, kumbe hawakuongea na mgonjwa, hawakumpa faraja mgonjwa, hawakuwa wepesi wa kumtembelea huyo mgonjwa. Sasa jukumu la kwenda kumtembelea mgonjwa na kumfariji linaanzia kwenye familia zetu. Zipo familia nyingi ambazo pengine zinaongeza maumivu kwa mgonjwa wao badala ya kumpa faraja. Sasa leo Yesu anatutuma tuwahubirie watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, lakini pozeni wagonjwa, farijini wagonjwa. Sisi tunapokuja kuwafariji wagonjwa au kuwapa huduma ya mpako mtakatifu wa wagonjwa au sakramenti ya wagonjwa, tunakuta tayari ana mazingira ya amani ndani mwake. Sisi tunaanza kutengeneza hapo hapo wanafamilia, wana ndugu, wakati wamemjeruhi mgonjwa. Sasa hapo inatakiwa tuwe faraja kwa wagonjwa. Huo ni ujumbe wa kila mmoja na watu wote tumetumwa kufanya hilo. Lakini pia Yesu anawaambia fufueni wafu, fufueni wafu, kwamba wapo ambao wanaweza wakawa wamekufa kimwili, lakini zaidi hapa ni kufa kiroho. Wengi wamekufa kiroho, roho zao zipo kwenye mauti, zipo katika hali ya kufa, zinahitaji kuuishwa. Ni wengi hao waliokufa kiroho, ni wengi. Hata wale waliorudi nyuma katika huduma za sakramenti nao ni wafu tayari kiroho, wanahitaji roho zao zifufuliwe. Kwa hiyo fufueni wafu, Huisheni watu wenye haya wanaokaribia kwenye kufa kiroho. Kwa hivyo huo ni ujumbe wa kila mmoja. Na wengine wamefunga ndoa hapa. Kuna wengine ndoa zao zinakufa, kuna wengine ndoa zao hazina habari, au kuna watu wengine wanaishi maisha ya familia lakini hawana ndoa takatifu. Sasa ni kazi yenu ninyi mliofunga ndoa, mnatumwa kazi hiyo, mkawaambia hata rafiki zenu mliocheza nao biboleni ambao wanaishi tu hawajafunga ndoa. Kama uliweza kucheza naye kiboleni, kwa nini usimuingize kwenye maisha ya ndoa kama ulivyoingia wewe? Kwa hiyo na wewe ukaanze hapo, waambie mchezo wetu isiishie kwenye kucheza viboleni na redi tulizocheza wakati wa shule za msingi. Basi sasa iwe ni wakati wa kufufua maisha. Kwa hiyo wakafufue hali zao za maisha ya kiroho, ili na wao waige mwenendo mzuri wa maisha yao. Kama ninyi mmeweza, wao washindwe wana nini? Ni swala la maamuzi, kuamua. Lazima uamue vizuri katika kuliendea jambo takatifu. Kwa hiyo fufueni wafu, kafanyeni imara watu ambao wanakaribia kufa au wanakufa kiroho. Lakini pia anasema takaseni wenye ukoma. Ukoma kwa Wayahudi au kwa ni ugonjwa hatari, ulikuwa ni jambo la hatari ambayo inapaswa utengwe na jamii. Watu walikuwa wanatengwa na jamii. Sasa ili aweze kukubalika tena katika jamii, lazima yule mtu awe ametakaswa. Na Yesu amefanya sana shughuli hiyo, utume huo amefanya sana. Sasa anawatuma hata mitume wake wakafanya kazi hiyo ya kuwatakasa wenye ukoma. Kwenye Injili tunaambiwa kulikuwa na wakoma wengi tu, kulikuwa wale 10, mpaka wakati mwingine anasema hawakutakaswa watu 10, mmoja tu ndo alirudi kushukuru. Wapo na wengine ambao walikuwa na ukoma wametengwa na jamii, Yesu aliwatakasa. Wengine walisema ukitaka waweza kunitakasa. Sasa inawezekana sisi hatuna ugonjwa wa ukoma au tatizo la ukoma, Lakini ni wakoma katika mambo ya kiroho, ni wakoma katika mambo ya kiimani. Tunapaswa kujitakasa. Sakramenti ya kitubio ndio inayoondoa ukoma wetu, dhambi zetu, madhaifu yetu ya kiroho. Kwa hivyo tuikimbilie sakramenti ya kitubio mara kwa mara ili tuweze kuponywa, ili tuweze kutakaswa, ili tuweze kuwa safi katika shida zetu mbalimbali. Lakini anawapa jukumu lingine hawa mitume, toeni pepo. Toeni pepo. Sasa pepo sio lazima awe mdudu fulani. Unajua watu wanahangaika mpaka leo wanamtafuta huyo pepo ni mdudu wa aina gani au ni mnyama wa aina gani. Pepo sio kama unavyomuona mbwa anavyotembea. Pepo sio kama unapomuona sijui simba au nini nani anavyotembea. Pepo inaweza kuwa ni tabia zako mbaya, tabia mbaya ulizoziendekeza, tabia mbaya ambazo zinachafua maisha yako ya kiroho, maisha yako ya ndani. Na hivyo hao ni pepo wabaya wanaovuruga amani ndani mwako, wanaovunja utulivu wa roho yako. Pepo au mashetani na yenyewe yanajikita huko katika tabia zetu mbaya. Ukiacha tabia zako mbaya, pepo hawezi kukusogelea. Toeni pepo, kemeeni uovu, ndio maana yake, kemeeni uovu. Kwa hivyo kila mmoja ni mwalikwa wa kukemea uovu katika jamii, kila mmoja ni mwalikwa na ni mjumbe wa kukemea uovu katika familia na katika maisha yote ya kiimani. Kwa hivyo tukemee pepo, tukemee uovu. Tukiacha hayo basi yatatusaidia. Lakini pia anasema mmepata bure, toeni bure. Kukemea uovu sio lazima umtoze mtu fedha. Sasa saa nyingine huduma hata kukemea uovu, kukemea pepo wabaya, wengine wanafanya biashara. Na ndio maana tumekuwa sasa hivi ni kumeibuka hata makanisa, madhehebu mbalimbali ambayo kazi yao ni hiyo, kufanya biashara ya kukemea mashetani tu. Kila siku watu wanaonekana ni wagonjwa tu. Maana tunakuwa na makanisa ya wagonjwa wenye pepo kila siku. Sasa leo hii Yesu anatutuma tuwe watu wa kukemea uovu. Tukemee uovu katika jamii zetu. Tukemee uovu katika nchi zetu, nchi yetu, na hasa katika nchi yetu ya Tanzania tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tutachagua viongozi, lakini tutachagua viongozi ambao wametoka katika hali gani za kimaisha. Kama wako kwenye uovu, tuwachague hivyo hivyo? Haiwezekani. Lazima tukemee uovu. Tukemee uovu. Kwa hivyo ni jukumu ambalo kila mmoja wetu amepewa kwamba kukemea uovu ni jukumu la kila mmoja wetu. Ni jukumu la kila mmoja wetu. Toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Kuenda kumwambia mtu acha uovu, hiyo haihitaji gharama yoyote. Barozi mbalimbali kwenye mitaa yetu. Anaweza kawa kuna uovu umejitokeza katika familia fulani. Ili awasikilize anasema toeni mbalalubanza, sio? Sijui toeni kitu fulani. Sasa hapo unawafanya hawa watu waendeleze uovu kwa sababu wanajua aha, ili kesi yangu iishe lazima nitoe hela. Lakini pia nawaambia msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Msichukue hivyo. Yaani msiwe na vitu vingi katika safari yako wa kwenda kuhubiri habari njema, usifungashe fungashe vitu vingi. Katika maisha yako ya Kikristo usiwe na mizigo mingi mingi mingi. Ushirikina umebeba wewe, Ukristo umebeba wewe mwenyewe. Sasa unakuwa vyote vyote, wewe ni somba somba tu. Beba vitu vingi katika Ukristo wetu, katika safari yetu ya Kikristo. Na hivyo mwishowe Ukristo wetu unaonekana umepoa, unaonekana umefifia, kwa sababu saa nyingine mambo yale mengine ya kishirikina yanakuwa yamepamba moto zaidi kuliko Ukristo wenyewe. Na hivyo sisi Wakristo tujione kwamba ni wajumbe wa habari njema, ni wajumbe wa msalaba wa Kristo.
Kwa hivyo tumbebe Yesu katika maisha yetu. Kuja anafika kwako anakwambia, namuona nyoka anatembea ndani ya kichwa chako. Umeona? Namuona nyoka anatembea ndani ya kichwa chako. Na hivyo sasa usipokaa vizuri kesho unaondoka, unakufa. Sasa kama nyoka ameweza kutembea kipindi chote kabla wewe hujaniambia, nitakufaje kesho? Sasa ni mbinu tu ambazo wanazitumia, halafu baadaye na wewe unadanganyika. Unaingia haraka haraka na kusema kweli inawezekana nina nyoka. Maana naweza kukuambia we kuna wakati huwa unaumwa kichwa. Na wewe ukasema ndio, kweli kichwa huwa kinanisumbua wakati fulani. Nakwambia ndio nyoka huyo ambaye yuko kichwani mwako. Sasa ili nimtoe, unapaswa kutoa sadaka ya malango. Sadaka ya malango. Na anakuuliza unafanya kazi gani? Mimi nauza tu vitumbua, bagia. Kaambia sasa utatoa labda kiasi fulani, atakupangia ili amtoe nyoka kichwani. Na wewe haraka haraka unaenda kuitafuta hiyo fedha, pengine hata kwa kuwazima, halafu unampatia. Halafu baadaye anasali sala tu za kihuni ndani ya nusu saa, halafu akwambia nyoka ametoka. Maana alikwambia fumba macho, fumba macho. Utakuta wanatembea na vibegi fulani, kumbe ana nyoka waliokufa amewakausha wako mfukoni. Alafu baadaye anamweka hapo chini, anakuambia nyoka aliyokuwa anakutesa kichwani ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Wanafanya matatizo ya watu ni biashara. Kwa hivyo tusipokuwa makini na injili hii ambayo Yesu ametutuma sisi tukawe watangazaji wa habari njema kwa wengine, basi tuende kwa watu wenye shida mbalimbali, tuwatembelee, tuwajulie hali, ili na wao waweze kufarijika, ili na wao wakiwapokea basi wapate amani. Hiyo amani ikae katika nyumba hiyo. Ila tena katika somo la kwanza tumeona ndugu zake Yusufu, kaka zake walimuuza huko Misri, lakini leo Yusufu anawakumbusha kaka zake kwamba mimi ndiye Yusufu yule mliomuuza Misri, lakini kitendo cha ninyi kuniuza kwa wafanyabiashara, Mungu amekuwa pamoja nami. Ndio maana mwishoni anasema Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu, kwa sababu walikuja kumtambua pale ambapo njaa kuu iliingia katika nchi ile. Sasa wana uhitaji na wanasikia tu chakula kinapatikana huko Misri, navyo wanaenda kwa Yusufu na yeye ndiye akawahudumia. Lakini haikuwa jambo rahisi, walikumbushwa pia hata kwa viboko wengine. Kwa hivyo Yusufu huyu ambaye aliuzwa, lakini bado anaonekana kutenda wema, kwa pamoja na kusudi maalum lililowekewa. Wapo wengine wanaokuonea wivu kwa sababu ya kusudi la Mungu lilonalo, na hivyo wanadharau huduma yako, wanadharau utume wako, wanadharau maisha yako, na hivyo mwisho wa siku unajikuta kama umepelekwa uhamishoni, kama uko utumwani, kama uko kwenye mahangaiko. Lakini hayo yote yana kibali machoni pa Mungu. Tusikate tamaa popote pale tunapokuwa. Tunapaswa kuwa wahubiri na watangazaji wa habari njema.